Na hili ndio dimba la Meja Jenerali Isamuhyo, JKT Tanzania wakiwa nyumbani dhidi ya Wanakawekamo Pamba Jiji kutokea pale jijini Mwanza. Waamuzi wa mchezo leo wakitoka vyumbani, James Wilson Mwashinga akianza kuwa mkuu na kuwasalimu wachezaji wa JKT Tanzania. Lakini hiki ndio kikosi cha JKT Tanzania hii leo kwenye milingoti mitatu, akiwa anaonekana Yakub Suleiman Ali. Wao wanatamani zaidi kusonga mbele katika mchezo huu. Hiki ndio kikosi cha Pamba Jiji wanakawekamo kwenye milingoti mitatu, akionekana Mohamed Kamara. Huyu ni kocha mkuu Ahmad Ali kwa upande wa JKT Tanzania. Kocha upande wa pili wa shilingi Fred Felix Minziro, Majeshi Baba Isaya Kataraia. Kipenga cha mwamuzi wa kati Shomari Lawi kinapulizwa, ishara ya kwamba tunakwenda kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Cheza kwa Gado, 1 2 3, jaza mpira wa Majalo ndani, anacheza na mtoka, anaikamata tena maridadi mno. Nafasi hii hapa nzuri, anacheza mpira kwenda kucheza maridadi mno, anafanya uokozi wa kiwango cha juu kweli kweli. Ni kama kutunga uzi sindano wakati wa usiku wa giza, tena usiku wa manane. Alichokifanya Mohamed Kamara, alikwenda akaucheza mpira ule. Hii ndio goalkeeping manipulation mchezoni Pamba Jiji. Kamara acheza mpira mrefu mbele kule juu, sasa anayetafutwa ni na Kibinge John Ben kama maridadi mno. Mlinda lango Yakub Suleiman Ali maridhawa Bausi cheza maridadi mno mlinda lango la Abdul Karim Saif Bausi, nyota wa zamani wa uhamiaji ya pale Zanzibar, lakini kama utamkumbuka vyema Abdurrahim Saif Bausi alicheza timu nzuri sana na Franco. Inachanjwa ndani kule kwa maji mengi, ametokea mlinda lango ka uzuri sana Yakub Suleiman, lakini hata hivyo tayari alijenga kibanda. Hamadi Rajabu maji mengi, ithibati ya mwamuzi msaidizi huyu ndio Majeshi Baba Isaya. Mzama alikotoka Hamadi Rajabu maji mengi, wakati mpira unapigwa haikuwa offside, alikuwa onside Hamadi Rajabu maji mengi. John Ben John anapiga pasi moja, Hasanati maji mengi, Hamadi Rajab inawekwa ndani, anaikamata maridadi mno. Yakub Suleiman Ali, kamanda kutokea JKU, lakini kwa sasa yupo na JKT Tanzania. Ah, midadi hiyo. Maji mengi, 1 2 3, maji mengi anataka kufanyaje Hamad? Maji mengi babatiza mpira ule na Nangu anakwenda na imeza Yakub Suleiman Ali. Bado anapambana tena, nafasi hii hapa. Maka babatiza mpira wake unakwenda nje, ni kona ile. Ilikuwa ni jaribio zuri sana ambalo alifanya Maka Edward, ukamkuta mpira ule akaachia fataki, lakini mpira ukaguswa na umecheza utamu kweli kweli. Abal Kasim anapokwa umiliki wa mpira ule, Msengi anajaza mpira mzuri ndani kwa kichuya Shiza Ramadhani, imewekwa ndani ile sasa. Edward Junior Songo! Oh! Mwamuzi anasemaje? Mpira uko ndani ya kimia ule. Yuko chini nyota mmoja kwa upande wa Pamba Jiji. Bila shaka mwamuzi ameamuru kwamba atazamwe kwanza mlinda lango. Mpira bado uko ndani ya kamba kule. Tazama kwenye tukio hili namna ambavyo mambo yalikuwa. Senge aliweka mali, Kichuya akaunganisha mpira vyema. Mpira ulishajaa kwenye kamba ule. Sasa tuone maamuzi ya mwamuzi ni nini. Huyu aliyekwenda kugusa mpira mara ya mwisho ni kwamba mpira tayari aliogusa na mkono, lakini tayari ulishazama kwenye kamba kwa maana ya kuvuka ule mstari. Sasa Side na Mali ananyunyiza mpira mzuri ndani kule, Karim Bakari Mfaume. Oh, babatiza mpira ule. Balkasim piga pasi moja nzuri, maji mengi. Hamad maji mengi, cheza maridadi mno, mlinda mlango. Kona ile amefanya kazi nzuri sana mlinda lango Hamad maji mengi, ametengeneza mno.
Akakung'uta ile. Mwamuzi anapuliza kipenga kwamba dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika. Salamullahi alaikum maratan ukhra, popote pale ulipo. Wameanza kona fupi. Ibrahim Abraham jaza mpira wa Majalo ndani, cheza na kwenda moja kwa moja kucheza nje kule. Alikwenda akajitwisha Francois Landry Bakari, nyota wa zamani wa Elman Sports Club ya kule Somalia. Alipiga kichwa cha mkizi kile. Anapewa tena Abal Kasim. Wanapambana kweli kweli. Lema. Lema anawekwa chini, mwamuzi anasema nyanyuka. Na ngoma haijatoka ile. Shomari Lawi anamwambia nyanyuka. Angalia kilichotokea. Hebu tuone kwenye engo hii. Alikuwa yeye na Mateo Anton Simon. Ni very tight. Mwamuzi anasema nyanyuka na mpira uendelee. Unatengwa mpira ule pembeni kule, lakini sivyo bahati. Mpira umekuwa mrefu sana na Ibrahim Abraham, mguu wake wa kushoto ulipokwenda kutua. Hawa ni baadhi ya wachezaji. Ramadhan piga pasi moja tamu. Karim Bakari anakwenda chini, mwamuzi anasemaje? Ni offside. Kitaalam zaidi wanasema hivyo. Demla anaiacha tena, 1 2 3, Shiza Ramadhan Kichuya. Bado Karim anakwenda kucheza nyavu za uani kule sasa. Bakari Mfaume. Tazama hii picha hapa aliposimama Karim Bakari Mfaume hapa hapa. Abal Machezo, nyota wa zamani wa Polisi Tanzania. Nafasi hii hapa kwa weka ndani mpira ule, lakini sivyo bahati, ameupaza juu ya lango Edward. Pata nafasi lakini sivyo bahati, bado anapambana, amenyunyiza ndani kule sasa, 1 2 3, Karim Bakari Mfaume. Oh, namna gani anakaa vyema mno mlinzi wakati, lakini tayari kibendera kimenyoshwa hapo. Mwamuzi aliamuru kuwa ni offside. Tena Mohamed Bakari Mohamed, 1 2 3, ndani ya kisanduku Mohamed naimeza vizuri sana Kamara. Nafasi kwenye kamba, Mohamed Bakari Mohamed anaandika bao la pili kwa JKT Tanzania. Wanakaweka mo, bado wanafanya subra. Tazama alichofanya, alikokota ile akaingia nayo ndani ya kisanduku akatandika Kamara kwenye purukushani za kurusha mpira ule, wakajikuta wanayafanya walioyafanya. Oh, maneno akaitenga tena ikamtoka. Hii ndio nasema amedondokewa na kijani kibichi, ama kuokota dodo chini ya mwiba. Sikia mtu ameokota dodo chini ya mwiba, ndio namna hii. Mazonge ambayo walikutana nayo wakajizonga wenyewe. Mohamed Bakari Mohamed anaangukiwa na kijani kibichi. Abal Machezo anaweka mali ndani kule sasa. Mohamed Bakari, Mohamed Bakari, Mohamed bado Bakari babatiza mpira wake unakwenda nje na umezako na kule. Hassan Nasr Maulid, Abdul Maneno jaza ndani na ikamata Kamara maridadi mno. Waulizeni Singida. Nafasi anawekwa chini, mwamuzi anasema ni penalty. Anasema ulisukuma. Ameshafunika maguu 12 ya mtu mzima. Tuone kwenye engo hii. Alitambuka wa kwanza akawa anaendelea kusogea, mwamuzi akaamuru kwamba ni penalty. Tazama Salum Hamisi Gado pigwa tobo zuri tu, amekubali Christopher Orchum. Mwamuzi anasema ulisukuma Christopher Orchum. Salum Gado. Nyuma ya mpira ni Gamba Matiko. Gamba anacheza maridadi mno, Kamara amekataa ile kata kata Kamara na iko ndani kule sasa, taratibu mno, anamimina mpira mzuri mbele huku juu akimtafuta Karim.
Vyema sana mlinzi wakati bado Karim, 1 2 3, wekwa ndani tena ile. Oh, Mohamed Bakari anauzamisha mpira kwenye kamba. Funga bao la pili na ni bao la tatu kwa JKT Tanzania. Zawana kaweka mo. Tazama pasi moja hasanati nzuri mno, ilichanjwa ile ikamkuta Karim Bakari Mfaume akamtambuka akaweka ile V-pass, na Mohamed Bakari Mohamed alichokifanya ni kusukumiza tu mpira ule kwenye kamba. Call as you like. Angekosa pale yangeibuka maneno mengi kweli kweli, unakosaje? Kama shehena inavyokuwa inashindiliwa. Akawaamsha mashabiki waliokuwa jukwani kuendelea kuwa ni kiza ni kiza. Lakini raundi ya tatu Mohamed Bakari alifunga mabao mawili. Nafasi hii hapa tena, maneno yake ndani, mchezo na kichwa, mpira unakwenda nje ule. De Bruyne, Paulin Kasindi weka ndani kule sasa, nafasi imejaa kwenye kamba. Henry Msabila hana hata dakika 5 tangu ameingia. Pachika bao Abal Kasim alitengeneza vyema, Paulin Kasindi akapiga pasi moja kutambariza, ikatambaa vyema mithili ya nyoka. Mlinzi kwenye heka heka za kuokoa alikuwa ni Bausi, kashindwa kuondosha mpira ule sawasawa, unakutana na Henry Msabila ambaye anakwenda kukwamisha mpira ule moja kwa moja kwenye kamba. Wanapambana. Firimbi ya mwamuzi Shomari Lawi imepulizwa. JKT Tanzania wanasonga mbele, dakika 90 zimekamilika. JKT Tanzania 3, Pamba Jiji 1. Mimi